Mlango unaofuatia hapo mbele, babu khairul jiran, jirani aliye bora. Khairu aljiran au majirani walio bora. Unajua hichi Kiswahili mwanzo nilipokuwa nikitafsiri hii maana jirani, kumbe jaru ndo jirani. Ukisema jirani hata mimi nashindwa kucontrol. Ukisema jiranu maana yake ni majirani, jamu, plural. Jaru ni huyu mmoja. Lakini kwa Kiswahili ndo hatuna tena maneno mengine katika benki yetu, tunatumia hiyo hiyo. Ukisema jirani ina maana ya kwamba wengi, lakini sasa utasemaje? Hii utasema ndio hivyo hivyo. Kama mfano neno jingine linatumika sana, wanasema atajir. Atajir ni mfanya biashara, lakini huko kwa Kiswahili utasema tajiri, bwana tajiri yule. Lakini sababu ni tajiri, ni mtu mwenye harakati za kibiashara. Kwa hiyo majirani walio bora, khairu aljiran, majirani walio bora, katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairul ashabi inda Allah ta'ala khairuhum li sahabihi wa khairul jirani inda Allah ta'ala khairuhum li jarihi. Hadithi sahihun, ameisahihisha Al-Albani katika silsilati sahiha, hadithi nambari 103. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi hiyo ya Ibn Amr ibn al-As, khairul ashab, yani watu walio bora. Khairu al-ashab, ubora huu kwa maana wanapata thawabu nyingi, wanapata khairi nyingi, yani ujira kutoka kwa Allah. Khairul ashabi, watu walio bora, kwa maana wenye thawabu nyingi, wenye malipo mengi, inda Allahi, kwa Allah. Khairul ashabi inda Allahi ta'ala, watu walio bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wepi? Khairuhum li sahibihi, sahib yani friend, rafiki, yani mtu ambaye mko mara nyingi pamoja, huyu anaitwa sahib. Huyu bwana sahibu yangu huyu, sahibu yangu. Kwa hiyo ni khairuhum, ni yule ambaye ni mbora wao, li sahibihi, kwa sahibu yake, kwa rafiki yake. Wa khairul jiran, na mbora wa majirani, mahalu shahid, sehemu ambayo ndio sasa tunaisoma hii. Wa khairul jirani, na mbora wa majirani, inda Allahi ta'ala, yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Khairuhum, ni yule aliyekuwa mbora wao, lijarihi, kwa jirani yake, lijarihi, kwa jirani yake. Kwa kama kuna majirani wengi, sasa huyu ambaye alokuwa ni mbora kwa jirani yake, basi naam, huyu ndo anakuwa ni mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairul jirani inda Allah, na majirani walio bora mbele ya Allah, khairuhum, ni yule ambaye mbora wao lijarihi, kwa jirani wake. Hadithi ni sahihun, kuonesha kwamba ubora wa ujirani unaongezeka, kwamba mtu anakuwa kwa sababu ya ujirani tu ambayo ni ujirani wake ni mzuri, anakuwa mbele ya Allah ana malipo mazuri. Naam, mlango unafuatia mbele, babu. Mlango huu unazungumzia ambao kuna hadithi moja tu, aljari salih, jirani mwema. Aljaru as-salih, jirani mwema. An-Nafi' bin Abd al-Harith an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Nafi' ibn Abd al-Harith an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, minas saadati almar'i almuslim, ni saada ya kusudiwa ni furaha. Saada ya kusudiwa ni ile hali ya tusema kutokuwa na shida, tabu, na vile vile inaingia katika saada, au saada inaingia vile vile kwa maana ya Heshima, utukufu, hadhi, yote inaingia. Lakini hapa imekusudiwa hasa ni ile hali ya mtu Muislamu, yani katika ile furaha, jinsi Muislamu hasa anapokuwa katika furaha ile ya hali ya juu, maisha yakawa mazuri kabisa, inaitwa saadat. Min saadati almar'i almuslim, miongoni mwa saada ya mtu Muislamu ni vitu vitatu vifuatavyo. La kwanza ni almaskanu alwasa. Maskan kusudiwa ni sehemu ya kukaa mtu, akaa mtu anakaa katika nyumba. Sasa nyumba ile ikawa alwasa, ni yenye wasa. Hii kuna saada, maisha yanakuwa yani bulbul, ana enjoy mtu. Pili, waljaru salih, na jirani mwema. Tatu, walmarkabu, na kipando alhanii, kipando kilichokuwa kizuri. Alhanii, kipando ambacho kinampa mtu raha, hania. Hadithi hii sahihun li ghairihi, ameisahihisha Al-Albani rahimahullah katika silsilati sahiha, hadithi nambari 282. An-Nafi' bin Abd al-Harith an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala min saadati al-mar'i al-muslim, katika saada, si tufasiri hivi kwa Kiswahili, lakini katika nasema katika ile yani Muislamu furaha, furaha ya Muislamu ile kuenjoy na maisha katika Muislamu, mambo matatu. Almaskanu alwasi, maskani yani accommodation, nyumba, sehemu ya makazi ambayo ni wasi. Wasi sio kwa maana ya pana, lakini nakusudia iko ile ina wasaa. Waljari salih, na jirani mwema. Walmarkabu, na kipando alhani. Sasa vitu vitatu hivi wafasirina au ulama wamesherehesha kama ifuatavyo. Ukisikia almaskanu alwasi, ambayo inapatikaniwa katika hali ambayo ni furaha kwa Muislamu, wanasema wanazuoni falmaskanu alwasi, maskani alwasi, yani maskani nyumba ambayo ilikuwa ni yenye wasaa, ile ambayo ni abhaju linufusi wa ahabbu ilaiha. Neno abhaj yani bahaja, nafsi huwa inaifurahia na inapenda. Yani kuna ile kitu kwamba nyumba, mtu akiiona nyumba yake, akiingia ndani anakuwa comfortable kabisa. Ndio hii ndio almaskanu alwasi', lianna fi sa'ati amma rahatu nafsiyya, ni kwamba katika suala la kwamba kwenye nyumba kukaa kuna wasaa mzuri, basi ile nafsi yake yenyewe mtu inakuwa katika hali ambayo raha raha kabisa. Kama anna ad-dar alwasi'a ajma'u lihajati ashabiha. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi nyumba inapokuwa na wasaa, basi wale watu wakazi wa nyumba ile wanakuwa ya zile shida zao, mambo yao mengi wanayafanya katika sehemu ile, wanakuwa wako freely kabisa na wana enjoy kabisa. Mfano labda tuchukulie ala sabili mithali kwamba mtu anaozesha, labda na binti yake anaozesha. Sasa katika kuozesha au anaoza mtoto wa kiume, inabidi watu waje, kwa sababu shughuli ni watu. Sasa wale watu watapokuja nyumbani, karibuni bwana, karibuni bwana, wanakaribishwa, wanaita steam room, sio nini, wanaanza kwenye ua, sio kwenye nini, na halafu jikoni kina mama peke yao huko wanafanya shughuli zao, na huku wanaume hata. Sasa inakuwa raha kabisa kuliko mtu kuanza, unaanza kutafuta vibali kwa mjumbe, ndio kufunga njia hapa, manake nini wewe, kwani huna nyumba? Ah, manake unajua sijui nini. Sasa nyumba yenye wasa siku zote inakuwa inaleta furaha katika nyumba. Hayo hata ikitokea msiba, achilia mbali harusi, Basi inakuwa kama nyumba inawasa, inakuwa katika hali ambayo vitu vyote vinafanywa mle ndani, watu hakuna bughudha yoyote, kila mtu anakuja msiba uko ndani. Lakini ukianza sasa msiba unaohamishia nje, nje kabisa, watu wanakuja kukupa mkono huko nje, ina maana nyumba yako haina wasaa, hauna raha gani? Ndio hii kwamba min saadati almar'i almuslim, katika furaha saa ya mtu Muislamu kuwa na maskan ambayo ilikuwa ni nzuri. Nafikiri ndugu zangu Waislamu, nyinyi wakazi wa Dar es Salaam mwalishuhudia hili. Wakazi wa Dar es Salaam wengi ni wakazi ambao nyumba za kupanga, kapanga mtu pengine vyumba hivi viwili na mwingine chumba hichi kimoja, basi akiingia ndani ya nyumba mle hana raha hata kidogo, kwa sababu jirani yake pale kumbe wamepanga wanawake, basi mnapishana vioni na kwa tena basi bwana, yani nyumba bwana ukipata peke yako inawasa. Mtume anasema hii ni saada tu, raha iliyoje kwa mtu kupata nyumba peke yake. Na ndio wengine huona bwana, bora mtu akakae Chanika, Buza, sijui wapi Bokonyo huko, sema bwana huku niko fresh kabisa, najibana bana pale Ilala, najibana bana na watoto wa kike na watoto wa kiume, watalala wapi? Hawawezi kulala pamoja chumba kimoja hicho watoto. Mimi bora nikapate sehemu ambayo wasa. Hii nafikiri watu wakazi wa Dar es Salaam wataielewa vizuri somo hili, almaskanul wasa. Na jambo la pili, waljaru salih, wanasema wanazuoni, jirani mwema huwa alladhi yakufu adhahu an jirani, ni yule ambaye azuia maudhi yake, hawaudhi majirani. Huyu ndo anaitwa jirani mwema. Wa yuhsinu ilaihim fi maashihim wa akhiratihim, na vile vile jirani huyu, jirani mwema, ni anawafanyia wema wale wajirani wenzake katika ile miamala yao ya kila siku. Kuna mambo ambayo katika yani mnapoishi majirani kuna vitu mnashirikiana, lakini vile vile sio tu katika maisha ya kidunia, ni kwamba jirani mwema huwa anamfanyia wema jirani mwenzake katika masala ya kiakhira. Anakuja mtu msikitini, jirani yake hakumwamsha alfajiri, kwa hiyo ina maana anamsaidia, bwana vipi? Bwana nimepitiwa bwana, da asante sana bwana, yani nilikuwa ningekosa alfajiri. Naona sasa hii kwamba huyu ndio jirani mwema, anakuwa katika hali hiyo. Wakad wasana rabbuna tabaraka wa taala, tulisoma aya hii surati An-Nisaa katika aya namba 36, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari dhil junubi. Kwa hivyo hii ndiyo tafsiri ya aljari asali. Ama tafsiri ya almarkabu, yani kipando kilichokuwa chenye kizuri, katika sharhe wanasema wanazuoni imekuja katika riwaya nyingine wadaba, mnyama, haikuja kwa maana ya markab kipando, imekuja kwa lugha ya yani sigha ya mnyama. Anasema shekhe, wa fi zamanina hadha, ama katika zama zetu hizi za sasa, ikhtalafatil marakib, vipando vimetofautiana. Bimaana ya kwamba zamani ilikuwa kipando ni nini? Ngamia, punda, farasi, nyumbu. Lakini kwa zama zetu hizi vipando viko vya aina nyingi. Lakin minha kadhalika ma huwa hani'un murihun li sahibi, lakini pamoja na hivyo viko vipando ambavyo vilivyokuwa huyu mpandaji anakuwa roho yake, nafsi yake yafurahia kipando kile. Wa minha, na viko vingine vipando ma huwa sayyi'u mut'abu, ni vipando lakini viko katika hali ambayo vibaya na pengine vinampa shida huyu mtu ambaye alokuwa anakimiliki kipando kile. Walmarkabu alhani'u, na kipando kilichokuwa kizuri, adatan, yani mara nyingi kinakuwa la yuakhiru sahibahu an maqsadihi wa hajatihi, Inakuwa hakimcheleweshi yule mwenye kipando chake kwa yale madhumuni ya safari zake na zile shida zake. Bimaana ya kwamba nakusudia kwamba leo mimi nitakwenda Mbagala, nitakwenda sijui Temeke, nitakwenda wapi. Sasa kile kipando chake kinamfikisha katika muda mwafaka, hakuna ile hali ya kumpatisha tabu na haja zake mbalimbali. Sema na mzigo hii nitaibebaje? Nitapakia nyuma katika buti la gari yangu. Kwa hiyo ina maana kipando kinamfanya anakuwa na ile furaha kutokana na kipando kile. Kama la yalhaqu bihi mutaibu at-tariqi almuawwaj ghair almutadallal, kama mfano itapokuwa hatokutana na shida zozote njiani. Anasema shekhe, wal yawmul markabu alhani'u, na jinsi ya chombo kizuri leo cha kusafiria, la yash'uru sahibuhu bimutaibu aljawi, mara nyingi mpaka yule alokuwemo ndani ya kile chombo, gari tuseme, anakuwa hapati tabu kuhusu hali ya hewa. Kuna nini? Ikiwa har, ikiwa baridi, yeye yuko comfortable, kila kitu tu ana press button basi, mukayif AC. Kwa hivyo anaingia ndani mtu raha mustarehe, na pengine anaweka zile perfume, ukiingia ndani ya gari inanukia na unakula ule umande uzuri kabisa. Sasa sema hii ni moja katika hiyo saada. Kama yakunu sahlan fi qiyadati. Na isitoshe katika vipando vya sasa kuna urahisi sana wa kuviendesha, rahisi sana. Na ndio maana ukaona kina mama wengi mabarabarani, gari zote automatic. Naam, yani wewe kazi yako tu kushaweka ile kwamba ni driving si ndio nini, basi wewe kazi yako unakanyaga tu breki na huna kwa hivyo yani suhula. Na isitoshe usuhula mwingine unakuja hapa steering power ile kwa kidole, yani hata mtoto mdogo utamwona anaweza akaendesha Scania 114 steering power. Lakini zamani migari ya kizamani hiyo, bwana we, kuna migari inaitwa Fiat hiyo, yani dereva inabidi ili aweze kukata kona atoke nje hivi. Lakini sasa hivi kwa raha mustarehe. Anasema Sheikh, wa kullu hadha la shaka min as-saada ad-dunyawiyya wa min rahati al-insanu fi hadhihi al-hayati ad-dunya. Ni raha iliyoje kwa wale wenye vipando kwa sasa, wana enjoy kusema kweli. Ndugu zetu wenye magari wana enjoy, mimi hata baskeli sina, lakini wenye magari wana enjoy yani Haya, naam, tumemaliza hii hadithi, isipokuwa kuna ile hali ambayo ziada nyingine ya faida. Kumbe kuna riwaya nyingine ambayo imeongezeka jambo moja. Hapa kuna mambo matatu. Min saadati almar'i almuslim ni almaskanu alwasi ya kwanza, waljari salih ya pili, walmarkabu alhani ya tatu. Lakini kuna riwaya nyingine nimeiona, rawa Ibn Hibban katika sahihi yake, na vile vile Al-Hakim katika Mustadrak, wa Tabarani fi al-Kabir al-Awsat. Hadithi hii ni hadithi ya Sa'd bin Abi Waqqas radhiallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Kwa hadithi nyingine iko ambayo ni sahihi, ameisahihisha Al-Albani katika silsilati sahiha, na aqala akasema hadha sanadun sahihu. Hii hadithi ambayo ninaisoma sasa hivi. Akasema Mtume sallam, arba'un minas saada, mambo manne ni katika saada, bimaana katika vitu ambavyo vya furaha katika huu ulimwengu. Cha kwanza akakisema almar'atu as-saliha, Cha pili walmaskanu alwasa. Cha tatu ni waljari salih, na cha nne almarkabu alhani. Kwa hiyo haya mambo matatu tushasoma hii hadithi iliyopita, lakini katika hadithi hii imeongezeka mwanamke mwema, almar'atu as-salih, katika saada, yani ile raha ya dunia, kwamba mtu anaishi katika ulimwengu huu hali ya kwamba yuko very comfortable, saa zote uso wake unang'ara, anacheka tu na bashasha, pindi pale atapokuwa na nini, na almar'atu salih. Almar'atu salih wakasherehesha wanazuoni wakasema ni kama ifuatayo. Kwanza kwamba mke mwema ni moja katika starehe kubwa za dunia. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ad-dunya kulluha mataa, dunia yote kila kitu ni starehe. Wa khairu mata'i dunya almar'atu salih, lakini starehe iliyokuwa ni nzuri katika ulimwengu huu ni mtu kupata mke mwema. Hadithi hii akhrajahu Imam Muslim wa ghairuhu, ni hadithi ya Abdullah ibn Amr, na vile vile imekuja katika riwaya ya Imamu Nasai na Ibn Majah. Mtume sallam anasema innama dunya mataa, dunia ni starehe, walaysa min mata'i dunya shay'un, na hakuna starehe yoyote katika dunia ambayo afdalu, iliyokuwa ni bora zaidi minal mar'ati saliha, kuliko mtu kupata mke mwema, almar'atu saliha. Kwa maana hiyo basi almar'atu salih, mke mwema, inakuwa ni katika saada, yani vitu ambavyo vinapelekea mtu duniani kuishi katika hali ya raha. Na wema huu wakausifu wanazuoni wakasema, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba almar'atu salih katika saada ni katika mambo yafuatayo. Iko riwaya imekuja Mtume sallam pale aliposema almar'atu salihah taraha, ukimwangalia fatujibuka, akufurahisha, akufurahisha. Kwa maana mke mwema huyo alozungumzwa saadatu ya dunia, almar'atu salih ni taraha, ukimtazama anakufurahisha, yani unapendezewa naye, anakuwa katika hali ya uso wa bashasha, uso ambao ulikuwa wanasema ni unamvuta yule mume amtazame. Ima inakuwa kwa ile maumbile yake tu, maumbile yake mzuri kabisa, hana haja kujimake up, akakaa juu ya kioo, malipstiki na nini na nini na nini na nini, yeye yuko tu mzuri tu, hana haja ya wanja. Na kuna mwingine mpaka yeye aingie kwenye kioo ajimake up we, alafu anapendeza kabisa. Sasa ima atakuwa uzuri ule ambao uliokuwa nao wa kuzaliwa, ukimwangalia unaona raha, au ukaingia kwenye kioo ukajipamba pamba, ukimwangalia unaona bwana, mwanamke huyu ndio almar'atu salih. Lakini ukimwona mwanamke unamwangalia kakunja uso, unamwangalia mwanamke humtazami hata usoni, wazungumza naye tu hivi hivi, mtapika hicho chochote na nini na nini na nini, hata humwangalii, kwa sababu unajua ukimwangalia utaudhika katika nafsi yako. Kwa hiyo mke namna huyu ndo alotajwa katika hadithi hiyo. Na vile vile wakasema wanazuoni, almar'atu salih wataghiba anha fataamanaha ala nafsiha wa malik, na unapokuwa huko naye, yani kwa maana umesafiri tuseme, basi huyu mwanamke anakuwa anajiheshimu na nafsi yake, anajiheshimu nafsi yake. Isitoshe, wa maluk, anaitunza mali yako. Huyu ndo almar'atu salih. Umesafiri kama vile ambavyo ulivyokuwa naye katika siku za kawaida, basi nyendo zake ziko vile vile, hatoki bila ruksa. Umesafiri vile vile, hatoki Mpaka akuombe ruksa, bwana mwanangu, leo kuna jambo fulani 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 mitandao. Basi anenda sawa. Hawi tena kwa sababu mume hayupo, wanasema ni kiguna njia. Nini mume hayupo, kiguna njia. Akisikia mume arudi kesho, basi anaanza kukaa ndani. Huyo si mar'atu salih. Na mar'atu salih ni yule ambaye anailinda mali yako wakati upo. Wakati huu upo anakuwa smart kabisa kati yako. Akisikia tumesafiri, labda umepanda pipa, unaenda sijui kuchukua mali Gonju, sijui Dubai, sijui wapi, huku nyuma, bwana we. Ukirudi hizo message bana, sasa ni deni langu vipi mzee? Deni alikuja mama hapa kuchukua hichi na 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 hichi 500,000. Hey! We mama Ali, wewe ulikwenda kuchukua nini kule? Ah, mimi nilichukua tu nini. Mara jana nijenge sio kuja kukopa mafuta hapa, sio gari lisha mafuta, sio basi imekuwa mashughuli, kaalika watu majumbani, kwa alikuja kula watu wakala we madeni unakuta huyu mimi nimeondoka juzi, si wiki tu mmekuta madeni namna hii, huyu atanifilisi. Kwa hiyo ukiondoka unaanza kutafuta sera nyingine ili asijue akaunti yako na vitu vyako vingine. Wako wanawake sampulio. Ukija pengine shauza gari, umemwachia gari kauza bwana. Vipi? Ah, kulikuwa na harusi ya mtoto dada yangu, nikaona ile gari niuze. Ala, tukakodi holi. Huyu si mar'atu salih. Na katika sifa nyingine Bwana Mtume sallam anasema khairun nisa'i, wanawake walio bora, allati tasurruhu idha nadhara, ukimwangalia wafurahika. Tasurruhu idha nadhara, kwa maana kwamba mwanamume akitaka kuoa achague mwanamke mwenye sura nzuri jamani. Hii ni maana ukimtazama unataladhadh katika moyo wako, sema yes, nimepata mke. Yani unamwangalia tu unapata ile mashamsham wanasema sasa hivi. Sasa hapa ndugu dada zetu wanawake wanakosea kitu kimoja. Wanapokuja kuposwa, moja katika shuruti za posa ni sunna muoaji amwangalie nani? Binti. Amwangalie sasa. Na katika kumwangalia maulamaa wamekhtilafiana. Wengine wanasema uso tu, wengine wanasema hapana. Ni kwamba mtu anamwangalia mwanamke kile anacho yeye, anachokuwa interested. Akiwa na interested na figa, aione figa yule mwanamke. Mwanamke mrefu ajue huyu mrefu, mfupi huyu mfupi. Sasa dada zetu wameufahamu Uislamu walillahi alhamdu, wanavaa niqabu na magloves na wanapokuja kuchumbiwa, sunna ya kuangaliwa, wengi wanakuwa sasa tunasema wanafanya ghuluu, wanapindukia mipaka, sema mimi sifunii uso. Sasa atakuonaje? Kwa sababu unataka kwenda kuishi huko, yeye akikutazama astarehe akuone. Sasa haiwezekani, basi mimi ndio hivi hivi, ndio hivi hivi, hata anataka nioe, hataki basi. Hii ni makosa. Mwanamke afunue uso wake, wewe mwanamume umwangalie. Pengine unaweza ukapendezewa na jicho tu, jicho tu, unasema yes, mashallah, jicho. Lakini kwa hali hiyo, mwanamke mzuri ni yule ambaye wapendezewa ukimtazama. Watuti'uhu idha amara. Mwanamke mwema alotajwa na Mtume sallallahu salam ni yule ambaye anakutii wakati unapoamrisha, unampa amri, unaamrisha. Wala tukhalifuhu fi nafsiha wala maliha miman kana, haendi kinyume katika masala hayo ya mali yako na vitu vingine. Almuhim ni kwamba hadithi yetu tunasimamia nayo an nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka an Nafi' bin Abdul Harith an nabii sallallahu alayhi wasallam qal min as-sa'adati al-mar'i al-muslim al-maskanu al-wasi'a, nyumba ambayo ilikuwa ni yenye wasaa, waljari salih, ambayo ndio topic yetu hii, jirani mwema.
Walmarkabu alhaniu, jirani mwema ndo topic yetu ndugu zanguni. Kama unapata jirani mwema una enjoy sana katika maisha, hata ukiondoka huna wasiwasi wote, ukisafiri alimradi hakuna tatizo lolote, unahisi jirani yupo. Walijari salih walmarkabu alhani. Hadithi sahihun lighairihi, amesahihisha Al-Albani katika silsilati sahiha. Naam, faida nyingine ambayo tunaweza tukaitoa, lakini muda umeenda, tutaiakhirisha mpaka juma lijalo. Kuna faida moja ndogo nzuri sana. Kwa tutasimamia hapa katika babu jari as-salih, yani mlango unazungumzia habari ya jirani mwema. Tutaendelea.